Lakini kwa nini nateseka peke yangu kama vile naishi mwenyewe humu ndani? Alex, we Alex.
Naam, mke wangu, habari?
Sitaki hizo habari zako za asubuhi kwa sababu hazinisaidii chochote.
Mbona unapiga kelele asubuhi yote hii? Uko sawa kweli?
Naanzaje kuwa sawa wakati nimeamka tu na kuanza biashara ya utumwa asubuhi na mapema, na wewe upo tu unaniachia mimi nifanye kazi mwenyewe kama mtumwa?
Lakini wewe si ndio mwanamke hapa nyumbani na ni jukumu lako kufanya kazi za nyumbani, au unataka mimi nifanyeje?
Nataka uende ukamwamshe mamako.
Mke wangu, tafadhali kuwa na heshima, yule ni mama yangu mzazi.
Nini? Kwa hiyo unamaanisha mimi simheshimu mama yako, si ndio?
Hapana, sijamaanisha hivyo mke wangu.
Kwa hiyo akiamka saa 3 asubuhi akakuta hakuna chai, bado tutakuwa tunaongelea kuhusu heshima, si ndio?
Mke wangu, ninaposema kuwa na heshima, namaanisha sio busara kumwamsha mama usingizini aje afanye kazi za nyumbani kwako.
Sasa kama namvunjia heshima kwa kukuambia uende ukamwamshe, itakuwaje nikienda kumfinya masikio ili aamke au nikienda kumwagia maji kitandani kwake? Si utasema nimefanya mauaji wewe?
Hapana mke wangu.
Wewe nenda kamwamshe, mwambie aje pambanie uhai wake kama kweli anataka kuishi kwenye hii nyumba kwa amani.
Lakini mke wangu, mama ndio amekuja tu jana, mwache azoezoee kwanza, halafu ndio tutampangia ratiba za kazi.
Kwa hiyo kama amekuja jana ndio alale kama mtu aliyekufa? Je, angekuja wiki iliyopita si angelala mpaka afufuke? Sitaki kusikia hizo sababu za kijinga. Kwa hiyo kwa sababu amekuja jana, leo hatutakunywa chai, hatutasafisha nyumba, mambo yatakuwa hayaendi vizuri humu ndani kwa sababu tu mama yako amekuja jana.
Sio hivyo mke wangu.
Kama sio hivyo, nenda kamwamshe sasa hivi. Nenda kamwamshe kabla sijaenda kumwamsha mwenyewe.
Basi mke wangu, basi namwamsha. Mama,
Kwani jina lake ni nani? Mwite kwa jina lake aje hapa chap chap.
mama!
Mama, toka nje upesi.
Mwanangu, kuna tatizo gani?
Wewe ndio tatizo kwenye hii nyumba. Kwa nini unalala mpaka saa 2?
Cha usiku, nyamaza.
Usininyamazishe, nina uhuru wa kuongea na nitaongea chochote ninachokitaka. Wewe mama unalala mpaka muda huu kama nani?
Lakini mkwe wangu, nyumbani kwangu nimezoea kuamka saa 2.
Oho, kwa ulivyokuwa usingizini ulifananisha nyumba yangu na ya kwako kule kijijini, ukaona ulale mpaka saa 2, si ndio?
Hapana mwanangu.
Kwa hiyo ulikuwa unataka niamke, nifagie, nipige deki, nipike chai, nifanye kila kitu kwa wakati huo huo. Wewe umenyoosha mgongo umelala kama vile upo likizo. Kama ulikuwa unataka kwenda likizo, ungeenda Zanzibar, sio hapa kwangu. Nilipoolewa na mwanao, si ulisema mimi ni mwanao? Sasa kama sisi ni wanao, si uamke mapema upike chai, utufanyie usafi. Wewe uliwahi kuona wapi mama mwenye watoto analala mpaka saa 2?
Sijawahi kuona.
Sasa kama hujawahi kuona, mbona bado umesimama? Chukua fagio uanze kufagia, fanya haraka, kwa mbunifu, onyesha umahiri wako.